Ninatangaza rasmi ya kwamba Peter Ponda ninaenda kusimama na chama cha UDA katika tikiti ya UDA katika bunge la Malindi ama parliamentary seat ya Malindi. Sisimami kwa sababu nampenda Ruto tu, hapana. Nasimama na UDA kwa sababu sera za UDA ndio sera za kumkomboa mpwani, ndio sera za kumkomboa Mkenya. Sera za UDA ndio sera ambazo zinaweza kumtoa mwananchi chini na kumpeleka mahali kwa heshima na akawa kama mtu katika nchi yake ya Kenya. Sasa wale mabwenyenye, wale ambao wametuibia, wale ambao ndio wametawala hii Kenya, wamemchukua yule baba yao, wamemweka kama puppet. Sasa hii wanamtumia mpe urais ili waweze kutumia na kutidimiza watu wa Kenya. Tunasema enough is enough, lazima tusimame tukomboe wa Kenya.
Chama hakina ukabila, chama hakina ubaguzi, na chama hakitagui mtu yoyote yule pale, aidha uko juu au uko chini. Tunasema kazi ni kazi. Muuza mboga ni kazi, wale wenzetu walioko pale wamekuja kutafuta riziki ni kazi, bodaboda ni kazi, saluni ni kazi, kinyozi ni kazi, kazi ya kutoa maji machafu ni kazi. Yote hayo ndiyo moja ya sera kati ya zile sera ambazo kwamba ziko katika chama cha UDA. Na sisi tukiwa kama maaspirant, Mheshimiwa Peter Ponda, nataka tuhakikishie, tajua wewe huna pesa. Urongo kweli? Tajua huna pesa, lakini watu wamesema hata kama huna pesa, wanatambua uongozi wako, wanatambua roho yako na imani yako na utetezi wako. Wanataka kutetewa, wanataka kufanyiwa kazi, wanataka haki isimame, ukweli ufanyike. Na hiyo ndio watu wa Malindi wanataka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na leo tunasema tuko katika UDA, msimamo ni huo huo, sasa hii ndio zaidi ya hapo. Ukija utarudi ulivyokuja. Mheshimiwa Aisha, moja ya ajenda zake, yuko tayari kuinvest katika elimu, watoto wasome, shule zetu zipate pesa, ndugu zetu wapate pesa, vijana wapate makazi. Kama tunataka vijana wasitafune migoka, wasivute bangi, wasile miraa. Mheshimiwa Gavana Kingi watoka, tunamuomba kwa heshima, twamuheshimu, twampenda kama ndugu yetu, mtoto wetu, mjomba wetu, atoke kwa amani, aachie watu wa Kilifi wachague kiongozi, na tayari wamechagua, si mwingine isipokuwa ni Mheshimiwa Aisha Jumwa. Masuala mengine ya kutuambia tunataka chama chetu, tunataka hichi, kama ni chama cha Pwani kuna kadi wasili, kama ni chama cha Pwani kuna shirikisho, kama ni chama cha Pwani kuna vyama vingine ambavyo kwamba vaongozwa na watu wa Pwani, lakini hakuviona, amekuja na chama kingine cha Paa, atuambia watu waingie Paa. Nataka ni washauri watu wa Malindi, hali iliyoko Kilifi sasa hii ni mbaya. Kulikuwa kuna kijana aitwa George Kiti, amezunguka Kilifi County nzima akisema ataka kiti cha useneta. Alifika Jilore, hakufika? Alifika, hakufika? Alisema ataka useneta ama alisema ataka ugavana? Leo Zungurupe tu amezunguka nyuma ya mti wa mgongo asema ataka ugavana. Give and take. Ataka yeye amweke gavana, yeye Mheshimiwa Gavana Kingi sahihi wataka kiti cha useneta.